Serikali imeripoti kuwepo kwa jumla ya miradi 74 ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi ambayo ipo katika hatua mbalimbali za maandalizi na utekelezaji. Ni lazima serikali iwe makini katika kuingia na kutekeleza miradi ya ubia. Kabla ya kufanya hivyo, inapaswa kuweka wazi sababu za kuingia ubia na vigezo na masharti ya mikataba hiyo ili wananchi waweze kupima ulazima wa ubia, kama sera na sheria za nchi zimezingatiwa, maslahi ya umma na upendeleo wa makampuni ya ndani, ili kuepusha taifa kuingia kwenye mikataba mibovu na ya kinyonyaji. Nchi yetu haijasahau namna ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma ulivyotekelezwa vibaya, ambapo mali za umma ziliuzwa kwa bei ya kutupa, ardhi na mashamba yalibinafsishwa na kutelekezwa, huku hatimiliki zikitumika kukopea biashara zingine na viwanda kutelekezwa na kugeuzwa maghala ya kuhifadhi bidhaa na kupelekea nchi kupata hasara kubwa, kupoteza ajira na mapato ya serikali. Katika zoezi la kuingia mikataba ya ubia na ubinafsishaji, baadhi ya watendaji wa serikali wasio waaminifu hupenda zoezi hili lifanyike kwa usiri ili umma usijue na kufuatilia vigezo na masharti ya mikataba, kupokea rushwa na baadhi yao kuwekewa hisa binafsi katika makampuni ili kufanikisha kuingiwa kwa mikataba mibovu inayokabidhi mali za umma kwa watu binafsi na kulinyonya taifa. Sasa kwenye ubinafsishaji sisi wote hatujasahau, na hata nyinyi vijana baadhi yenu ambayo hamkushuhudia zoezi la ubinafsishaji mlijua nyumba zikauzwa kwa bei ya kutupa. Nyumba ya bilioni 5 ikauzwa milioni 5. Viwanda vikauzwa kwa bei ya kutupa kwenye zoezi la ubinafsishaji. Mashamba yakanunuliwa kwa bei ya kutupa, shamba ambalo Watanzania wote walikuwa wanaajiriwa. Vijana wanatoka vioni wanaenda kujifunza, yakabinafsishwa, yakauzwa kwa bei ya kutupa. Na watendaji wa serikali wakati huo waliziba masikio hawasikii, lakini hata hawaweki wazi masharti na mikataba wanayoingia. Na sasa serikali kama nilivyosema imetangaza miradi 74 inaingiwa ubia. Ndio maana nasema ni lazima kwanza, kabla ya kuingia mikataba hiyo, wauambie umma wa Tanzania kwanza ni miradi gani tunayotaka kuingia ubia, vigezo na masharti ya mikataba hiyo ni ipi, faida ya taifa letu kuingia mikataba hiyo ni ipi, Watanzania wanapewa kipaumbele gani katika kushiriki miradi hiyo. Kwa sababu unaweza kukuta mpaka hata miradi mingine ya kawaida tu wanapewa wageni. Mtakuwa na taifa, mnatengeneza vijana, vijana leo wako chuoni wanasomea fani zote. Wanasomea fani zote, halafu rasilimali zao ziendeshwe na wageni. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo na hatuwezi kukubali. Kwa hiyo watendaji wa serikali wanapaswa kuweka wazi mikataba yote ya ubinafsishaji au ya ubia wanayoenda kuingia. Hii miradi yote 74 lazima mikataba iwekwe wazi. Na kwa nini nasema mikataba ya ubia? Unajua tunapozungumza mapato ya serikali, mwisho wa siku hii miradi ya ubia tunayoizungumza 74 inaenda kuwa chanzo cha mapato ya nini? Ya serikali. Kwa hiyo tusiposimamia kutoka siku ya kwanza kuhakikisha kwamba tunapata mikataba mizuri ya ubia, maanake tunashindwa kusimamia mapato siku ya kwanza. Lakini kweli inawezekanaje afisa mmoja tu ndani ya wizara ajue yaliyomo kwenye mkataba? Wabunge hamna kujua, wananchi hamna kujua, wenye mali wasijue. Kwa hiyo ni lazima hii mikataba 74 kwanza iletwe orodha ni miradi gani, ili wote tupime, je, tunahitaji kweli ubia? Kwa sababu unaweza ukaitwa ubia ukawa ni uhamishaji wa mali za umma kuzikabidhi kwa watu binafsi. Na ndivyo tulivyofanya. Yapo mashamba yetu mazuri sana ya mpunga ambao vijana wetu leo wa vyuo vikuu wangeweza kuyaendesha tu, wanaosomea kilimo, yaliuzwa kwa bei ya kutupa bila sababu zozote za msingi. Hatuwezi kukubali tena kurudi huko. Tuwezi kubali tena kurudi huko. Kwa hiyo ni lazima, nimeshauri kwamba Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ishinikize serikali kuweka wazi orodha ya miradi na mikataba yote 74 ya ubia na kuridhiwa na bunge kabla ya kuanza utekelezaji. Shirika Shirika la uchunguzi wa fedha za kimataifa Global Financial Integrity GFI limekuwa likiripoti kuwa utoroshaji wa fedha kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine umefikia wastani wa dola za Marekani bilioni 1.5 sawa na shilingi trilioni 3.3 kwa mwaka. Shirika hilo liliripoti katika kipindi cha nyuma, tuliona takwimu zake. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na tuhuma za utoroshaji mkubwa wa fedha kwenda nje ya nchi kwa baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali. Wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakitorosha fedha za umma, kumiliki majumba makubwa ya kifahari katika nchi za Afrika Kusini, Dubai, Marekani na maeneo mengine duniani. Kwa muda mrefu hali hii imeshindwa kudhibitiwa na kupelekea hasara na upotevu mkubwa wa rasilimali na mapato ya serikali. Aidha, umefikia wakati sasa wa kudhibiti mianya yote ya utoroshaji wa fedha nje ya nchi, kutengeneza sera na sheria nzuri zitakazoweza kurejeshwa fedha za kodi zilizotoroshwa nje ya nchi. Serikali ingie makubaliano na shirika la GFI ili kuwafichua watu wote walioficha fedha nje ya nchi. Hatuwezi kuwa tunaripotiwa kila mwaka zinafichwa zaidi ya trilioni 3.3, lakini watu walioficha fedha hizo wasitajwe wala tusiwaone kwenye orodha. GFI wanayo hii orodha. Kwa nini watu hawa hawaweki hadharani ili kuweza kuwafahamu? Ni ushauri wangu kwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi iwasilishe shirika iwasiliane na shirika la uchunguzi wa kifedha kimataifa, yani Global Financial Integrity GFI, ili kupata orodha ya watu wote waliotorosha na kuficha fedha za umma nje ya nchi, ambapo kwa sasa utoroshaji umefikia kiasi cha shilingi trilioni 3.3 kwa mwaka. Biashara za magendo imekuwa ikiripotiwa uingizaji holela wa bidhaa kutoka nje ya nchi, utoroshaji wa rasilimali nje ya nchi na kusababisha biashara zisizo na usawa, kuua ajira na uwekezaji nchini, na hivyo kuikosesha serikali mapato. Kuingiza bidhaa zisizo na ubora ambazo hazijalipa kodi zinaua viwanda vya ndani na kushindwa kushindana. Utoroshaji wa madini, mazao ya kilimo na mifugo na uvuvi na misitu na wanyamapori unaikosesha mapato serikali kwa kiwango kikubwa. Pamoja na mambo mengine, biashara za magendo na utoroshaji wa rasilimali imekuwa ikifanyika katika mipaka ya kiforodha na bandari bubu ambazo tunazo zaidi ya 700 zilizoko katika ukanda wa bahari na ukanda wa maziwa. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushinikiza mamlaka za udhibiti ziimarishwe kwa kupitia upya mifumo ya utawala, sheria na kuweka mikakati mipya ikiwemo kutumia vijana wa JKT waliohitimu mafunzo na walioko makambini ili kuimarisha udhibiti. Kuendelea kutoa misamaha bila kufanya tathmini kunazalisha misamaha holela ya kodi na isiyo na tija kwa taifa na kufanikisha maslahi binafsi. Kila mwaka waziri wa fedha amekuwa akitangaza kufuta, kuanzisha, kusamehe kodi bila kutoa taarifa na tathmini kwa umma juu ya tija iliyopatikana kutokana na misamaha ya kodi iliyotolewa huko nyuma, ili wananchi waweze kupima kama kweli ina manufaa kwao au la. Misamaha ya kodi hivi sasa imefikia takriban trilioni 2.851 kwa mwaka, ambayo ni sawa na asilimia 1.3 ya pato la taifa. Hii ni zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa katika mpango wa maendeleo cha asilimia 1. Hivyo kwa misamaha hii ya kiholela ni zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 657.92. Hii inarudisha nyuma miaka ya 2009 2010 ambapo misamaha ya kodi ilifikia mpaka asilimia 2 mpaka asilimia 3 ya pato la taifa, na baadaye miaka 2017 hadi mwaka 2020 kubaki asilimia 1 ya pato la taifa. Misamaha mingi ya kodi inatolewa kwa upendeleo na kwa kundi fulani la watu, hali inayopelekea kukosesha usawa katika kulipa kodi, kuua ajira na uwekezaji nchini. Mfano, misamaha ya kodi ya VAT na corporate tax kwa wawekezaji mahiri, kufuta adhabu ya asilimia 100 kwa makampuni ya kimataifa MNEs yanapofanya makosa ya miamala ya transfer pricing, kusamehe import duty ya asilimia 35 na VAT ya asilimia 18 ya biashara ya uingizaji wa sukari kutoka nje ya nchi, kusamehe faini ya asilimia 15 kwa kukosa cheti cha COC katika utekelezaji wa mpango wa PVOC. Mathalani, misamaha ya kodi kwa uagizaji wa sukari nje ya nchi katika mwaka 2023-2024 ambapo sukari iliingizwa nchini tani 410,000 au 410,000 tani na kuuzwa kwa wananchi kwa bei bila misamaha wa kodi na kuisababishia serikali kupoteza mapato kiasi cha shilingi bilioni 700. Hapa ninachotaka kusema ni kwamba sukari imeagizwa, tukaambiwa imesamehewa kodi, Lakini ilipoingia hapa nchini ikauzwa ikiwa bei iliyouzwa na kodi ikiwemo ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo kodi imekusanywa na hao wafanyabiashara waliopewa ule msamaha. Maanake ni business kati ya watendaji wa serikali na wafanyabiashara kuiba mapato ya serikali, ambako katika hiyo biashara ya sukari tu ukifanya hesabu pale unakuta ni kama bilioni 700. Sasa maneno haya sio maneno ya Mpina tu, na saa nyingine anapoongea Mpina ananukuliwa vibaya. Labda tusikilize Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alisema nini. Tuwe makini, kuna kodi exemption, na nukuu sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais kama nilivyosema kule awali. Tuwe makini, kuna kodi za exemption zinazosamehewa wawekezaji. Huko ndani kuna michezo inachezwa. Uwe makini sana. Mwenzio amekaa na kuokoa bilioni 60 na hivi. Vitu ambavyo havitakiwi kusamehewa kodi, kuna risiti ndefu ya kusamehe kodi, vinapenyezwa huko katikati. Kama wale vijana hawakuwa na jicho la kutizama item moja baada ya nyingine, baada ya nyingine imeshatengenezwa, ingepita, ingelipwa, kaokoa. Lakini vingine vya hatari tu. Mtu ameweka humo ndani vitu ambavyo wala hatumii kwenye kampuni yake. Sasa unajiuliza alikuwa aende akauze wapi? Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Sasa akiongea Mpina kwamba kuna misamaha ya kodi ya kiholela huko, anaonekana mbaya, anaonekana achongea watu, na wengine wanaenda mbali akipendi chama. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Sasa na sisi hapa wote tuulizane, toka tuanze kumsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye bajeti anasema nimesamehe hiki, nimesamehe hiki, nimesamehe hiki. Mmewahi kujiuliza vitu vyote vilivyosamehewa vimeleta tija gani kwa wananchi? Kama nilivyouliza hapa, vilipunguza bei ya wananchi? Kama ni nguo zilipunguza bei? Kama ni sukari ilipungua bei? Kama ni ngano ilipungua bei? Kama ni sabuni ilipungua bei? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa ni mchezo tu wa wafanyabiashara na viongozi kuchukua misamaha ya kodi kujiongezea faida katika biashara zao na wananchi kutokunufaika na faida hizo. La, imekuwa ni hivi kwamba kabla hatujaingia mwaka unaofuata lazima tufanye tathmini ya misamaha iliyotolewa. Tumetoa misamaha mwaka jana ya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, inajumulishwa misamaha yote ya kodi, tumepoteza fedha kiasi gani? Je, katika uchumi mpana tumepata nini? Wananchi wetu wamenufaika nini? Unakuwa ni ukasuku tu wa kusema tu nimesamehe, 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 misamaha isiyokuwa na tija, misamaha ambayo tunajikosesha tu mapato ya serikali. Bora tungekusanya mapato hayo yangelisaidia taifa letu. Ni aibu kwa nchi yetu kutoa misamaha ya kodi kiholela na kisha kwenda kuomba mikopo nje ya nchi kugharamia maendeleo yetu. Una kodi sawa kabisa, unatoa misamaha ya ovyo, misamaha holela, alafu ukimaliza kutoa misamaha holela unaenda kuomba misaada na mikopo kwenye nchi zingine. Jambo la fedheha kubwa. Hata hivyo, hata pia na misamaha mingine inatolewa kwenye maeneo ambayo hata hayastahili kutolewa misamaha. Na vile vile hata hapakuwepo na utafiti wa kutosha, hakuwepo na tathmini ya kutosha, kwa nini natoa msamaha hapa? Lakini msamaha tu unatolewa. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini uhalali wa misamaha ya kodi inayotolewa katika kipindi cha mwaka 2020 katika kipindi cha mwaka 2000 2020 hadi mwaka katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2020 mwaka 2021 na hadi mwaka 2024 mwaka 2024 2025 na kuchukua hatua stahiki ya kwa wahusika wote, kwani kwa uchambuzi mdogo tu nilioufanya, misamaha holela ya kodi imelipotezea taifa letu mapato ya jumla ya shilingi trilioni 1.358, yani trilioni 1 na bilioni 358. Hizo ni misamaha holela ya kodi.